Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Spika, itakumbukwa wiki iliyopita siku ya Alhamis wakati wa maswali ya papo kwa papo nimewahi kujibu swali hili sambamba na swali ambalo lilikuwa linataka maelezo juu ya sukari, na nikaeleza kuwa nimeunda timu ambayo inafanya mapitio ya kero ambayo jana imetoa maelekezo na leo waziri ametoa maelezo yake pia ya serikali. Kwanza nikubaliane naye kwamba maelezo yake ni sahihi kwa sababu ni jana tu nilikuwa napokea taarifa hii ya mwenendo wa mafuta yaliyoingizwa nchini na upungufu uliopo wa mafuta na kwa nini upungufu upo, lakini na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba kuna mgongano wa taasisi zinazohakiki ubora TBS, mkemia mkuu wa serikali, lakini pia hata TFDA kwa TRA, kwamba labda TRA anakataa takwimu zilizopimwa na taasisi zetu zinazohakiki ubora. Ni kweli kwamba eneo hili TBS, TFDA pamoja na mkemia mkuu, mzigo wote unapofika nchini huwa wanajiridhisha ubora wake. Baada ya kuwa mpokea nyaraka za nchi mzigo huo unakotoka na ubora wake, ndipo sasa TRA wanaendelea na taratibu za tozo kadiri ya ubora na kuruhusu kuingia nchini. Lakini kwa takwimu ambazo tunazo sasa, nataka nirudie kuhakikishia Watanzania kwamba kusingekuwa na sababu ya kukosekana kwa mafuta au kupanda bei kwa mafuta ya kula nchini sasa hivi, kwa sababu ya zile sababu zilizoelezwa na Mheshimiwa Waziri kwamba wastani wa mafuta kila mwezi yanayotumika nchini ni lita zisizozidi tani 28.9. Na sisi kila mwezi kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, kila mwezi tunaingiza mafuta si chini ya lita 30,000, tani 30,000. Na kwa hiyo mafuta tulioagiza Januari, Februari, Machi yanayofikia zaidi ya tani 30,000 yalikuwa yanaweza kabisa kukava mwezi Aprili, na mafuta mwezi Mei ambayo yamepokelewa jana na leo yanaendelea kupokelewa zaidi ya tani 46,500, kusingekuwa na sababu hiyo ya kupungua kwa mafuta. Jambo hili hatuwezi kukubaliana nalo tukaliacha hivi hivi kama lilivyo, kwa sababu huko mpango unaoonekana wa kutaka tu kuyumbisha Watanzania, na hasa kipindi hiki ambacho tunajua Waislamu wanaenda kufunga, kama ambavyo nilieleza wakati najibu swali la nyongeza la kwa nini sukari haipatikani, mafuta hayapatikani kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye Ramadhani. Na nataka nitoe wito pamoja na maelekezo kwa wafanyabiashara ambao wanahusika kwenye eneo hili la mafuta, lakini pia hata sukari. Tunahitaji kuwa na sukari ya kutosha. Serikali imeweka utaratibu mzuri na mafuta yapo, lakini sukari pia ipo. Kama serikali tunatoa siku tatu kuanzia kesho Alhamis, Ijumaa na Jumamosi, mafuta yote yaliyoko bohari yaondolewe, yaendelee kupatikana nchini kote, kwa sababu mafuta tunao uhakika yapo, ili Watanzania wasipate, wasihangaike, wasilazimike kununua kwa bei ya juu. Mafuta yaliyoko bandarini yanaendelea na taratibu zake. Wafanyabiashara wenye matatizo tutakuwa tunazungumza nao na kuondoa mafuta yao ili yaweze kufanywa kusambaa ili nchini kote watu wapate mafuta. Kuanzia Jumapili tutalazimika kuingia viwandani na kwenye maghala ili kuhakiki kama mafuta hayapo au la, kwa sababu kwa kufanya hilo, waheshimiwa wabunge, shida tunayoipata ni sisi na watu wetu bila sababu yoyote ile, na kwa namna hiyo hatuwezi kuvumilia, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nilikuwa nataka nishieneze hii taarifa ambayo ametoa Mheshimiwa Waziri ili Watanzania watambue kabisa kwamba jambo hili haliko kwa bahati mbaya, kwamba liko mafuta yapo, yanatakiwa yaende mtaani watu wapate kununua tena kwa bei ile ile, kwa sababu mafuta yapo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka nisheneze hili ili waheshimiwa wabunge mtambue kwamba mafuta tunayo na taratibu za kawaida za kusambaza mafuta zipo. Pale ambako taratibu zinaendelea, kwa sababu mafuta yapo, tunatarajia kila eneo nchini litakuwa na upatikanaji wa mafuta kama kawaida na bei ni zile zile. Asante sana Mheshimiwa Spika.